Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Leo wapendwa, sisi tunapotafakari Injili Mathayo sura ya 12 mstari kuanzia ya kwanza hadi 8, tunaweza kuona kwamba Yesu anatangaza kwamba yeye ndiye mkubwa kuliko vitu vingine vyote vya dunia hii. Sisi tumepaswa kutafakari kwamba je, mimi nampatia mtu yeyote au kitu chochote heshima na heshima kubwa kuliko Yesu mwenyewe? Na sisi tunapotafakari ndio sisi tunaona kwamba Yesu ameweka kwamba mifano, au Yesu alikuwa anawafundisha kwamba hiyo sadaka au vile vinginevyo michango wewe unayoichangia haina maana kama wewe huna rehema wala upendo. Tunaona kwamba wale Mafarisayo walikuwa wanatafuta aina mbalimbali za makosa ili waweze kumhukumu Yesu. Lakini Yesu alikuwa anatumia busara yake, na Yesu alikuwa anawafundisha kwamba kuliko ya zile maamuzi mbalimbali yaliyoletwa na wale waandishi na Mafarisayo haifai kama inafanyika bila upendo, bila rehema. Kwa hiyo Yesu kama Mungu mwenyewe ambaye aliyetoa uamuzi wote anatufundisha na anatuelimisha kwamba tutoe kila kitu kwa upendo na kwa rehema. Bila rehema tukifanya chochote vile hakitakuwa na maana yoyote. Tujitafakari kwamba je, utoaji wangu ni kwa ajili ya kuwaonyesha watu au kwa ajili ya kuwapenda wenzetu? Je, mimi naamua kufanya yale mambo yaliyofundishwa na Yesu? Na tena je, mimi nampenda Yesu? Tukiwa tunatafakari hayo, sisi tuweze kuendeleza maisha yetu ya leo tukiwa tunatembea na Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.